Eh, Sifa. Ni ai. Eh? Unakuwa nini kama uko mnalia bandu? Baba Sifa ushangane.
Asemi.
Uko shida gani?
Huyu asogelea hapo niambie mimi.
Ikala kwanza hapo.
Oncle, venez kwanza.
Eh? Mupite muende kwanza munyumba.
Yeah.
Ikala kwanza hapa Sifa.
Ikala hapo nini? Ikala hapa.
Mbona uko nalia, kuko shida gani?
Mama, sijui kama niseme nini. Sijui kama baba Gaela tunakufa nini.
Na sinaisha, sinaisha no.
Baba Sifa, uko naona kisi tu wanatufanyia mtoto vrema. Huyu mwanaume nitamgusa tu hako. Ananipandisha sukari mwini hivyo kabisa. Ona matampo. Ushaona mtoto wako mzuri lakini.
Me mama, sikia niwaambie kitu mimi. Sifa nilikuwa namwambia. Kila siku papa Sifa alikuwa atoroka masomo namwambia, "Huyu papa hakustahili, huyu grand hakustahili." Akasema no, nishapenda. Unaona sasa unatika sana neno yangu.
Acha kwa mkuu wako saa hii hali iko bie. Mwingize mnyumba hata apumzike bandu. Mwingize mnyumba apumzike.
Ningelijua na kuyanjua nyuma basi nyamanza.
Ingiza na mtoto. Acha kulia mbele ya watoto.
Nakufa nini sinaisha.
Ushafika kwenu acha kulia, bajirani wasitushibe Sifa.
Basi wende munyumba.
Hapana, musitike.
We, unatoka wapi na unoko wa wapi? Wewe ingelikuwa mtoto wako ndio wanalumiza hivi ungelisema vile. Problem yako tu huko tu fuha yote tabia vya mafaibi uko nasema bikuoni.
Sasa papa uko unafuatana na mwenda bazimu kabisa. Usi ni mwenda bazimu kisi unamwona usifuatana na maneno yake.
Ingiza dadako, ingiza dadako mnyumba, achana na huyu.
Ule ni mwenda bazimu vie.
Ingiza dadako mnyumba.
Unafuatana na mwenda bazimu.
Nyamanza, tulia, ushafika kwenu di.
Ushangale kama ufuni anatokea wapi?
Dada wewe
Lakini mzee wangu, kitu kenye ikale ujue, bunyumbe nawekaka siri za mingi sana. Mtoto wako anakuya anasema ke balimupiga. Okay, sawa. Kama balimupiga ndio ala hapana hatuyue. Me sawa na muziaka nguo, eske anakuya kwambia? Sawa na muzia mafuta kupakala, eske anakuya kupatia rapport? Uswate sawa na muzia mameshe banamupendezesha. Jua nini akuyake kwambia? Lakini leo ishu banamupiga, jua anakuya kwambia mashida zake. Mzee wangu, mkwe munaevite sana kusomea barua mu envelope. Inaombaka ufungule uyue nini yenye iko ndani.
Ndio? Nako mwamfesi kwanza.
Mon amour. Kwa fulani nimesema shamaliza kazi za mnyumba, ningia sasa kumangoni fuli. Mbona ushavale unaenda?
Okay, Na usa kazi cha eneo, je pense. Ah, aussi.
Bebe.
Nini tena?
Mbona nimekuwa nawaza nataka kuchotea kwanza mai kwanza kisha ndio uende.
Shasi TP ona mara wakati ya Ushakuja.
Non, mon amour, pardon chérie.
Tutie kuna tu vile bidon mbili tu.
Pesa shika sema tunamukaji.
Chakula. Si mbio mbio tu mbona robinet hata haipo mbali na hapa.
Ah, problème chelewa sisi.
Pardon chérie.
Ndio. Alors, bidon mbili tu.
Tu.
Ça va? Ça va.
Ah!
Mwalimu Shukuru hapa.
Niko hapa ndugu yangu, mimi naona kabisa mapenzi shanoga. Uko mu hot love, omo komba, omo shu, omo embe.
Ce qui on appelle bibi yangu sana. Et aussi niko na droit ya kwenda mshotea parce que ni filmu napenda sana ndugu yangu.
Unampenda njoo mshote mai.
Ouais.
Makile ni mapenzi yenye uko ndani. Hii haiko mapenzi, hii ni mtego biko wanakutia ndani.
Jua nasema vile mwalimu.
Na Samson avaba mukate nywele bilianzaka hivi hivi. Sasa fanya ange usibakie na rupara.
Mwalimu. Mwalimu, Shukuru. Mwalimu.
Joni yako yake kuambia, lakini leo ishu banamupiga, jona kia kuambia mashida zake. Mzee wangu, mkwe munaevite sana barua mwa envelope.
Sana kusomea barua.
Inaombaka ufungule, uyue nini yenye ndani.
Inaombaka ufungule nini yenye ndani.
Baba Sifa. Baba Sifa. Baba Sifa. Probleme ni gani? Mude puli kalie hapa. Uko kimya. Tokyo likalie hapa uko. Kesho probleme ni nini bandu? Probleme ni nini? Baba Sifa. Hii siku mbili, siku tatu hizi vraiment sikuelewa. Uko kimya mpaka mimi peke nakosa na amani munyumba. Probleme ni nini? Kama unagonjwa tuambie.
Niletea kwa maya kunywa.
Bogase. Bogase, leta babako mai.
Unajua muko familia yangu. Na kama uko naniona niko kimya, niko nawaza. Depuis ile siku yenye ule mwenda bazimu alisemake ile neno, aseme huyo haifake wala haifae mtu kusomea barua mwa envelope. Nikajiuliza huyu bwana anatafuta kusema nini? Ni mwenda bazimu kwanza? Bo siku hiyo hakubi comprendre parce que niko na biwaza mpaka sai siyajua ni nini.
Bogase ucheke.
Ananicheka.
Maneno ya mwenda wazimu. Wakulogota makopo barabara mkialala. Njoo nakosesha amani hivi. Mama yake na niko naanza kuko kia grave.
Sasa mimi ya kukushangaza mama.
Ushajistresse. Mwenda wazimu na
Mimi niko nawaza papiko nawaza shapata ingine parcel.
Ah?
Mimi nisikufiche hivi. Mimi niko nawaza ushapata ingine parcel kwa sababu tunataka toka hapa. Mwenda wazimu.
Ulipenda tufurahishe akose baba Sifa.
Sasa tuseme kwa kweli papa. Pardon kwanza kana kosa adabu kucheka. Mimi ni vya kuchekesha. Sasa kuma expliquer maneno ya mwenda. Wewe peko unasema bi hana akili. Mwenda wazimu atakuvusha akili, atakupandisha akili yako.
Mologota makopo.
Mtu yuko je ne sais pas comment masaki muye mais ah.
Kisha mnaogopa hata niko sana. Baba Sifa.
Ndaona kuna kusikia.
Ah, mwenda
Unanicheka unile, mimi nakuwa kichekesho, mimi nakuwa jouet.
uko baridi sa kipolo. Yo mwenda wazimu. Mama ke na mama.
Maki ni vya maparcelle ndio mnawaza niko na wazia tu.
Ah, minjo yuko mafikiri yangu hapana, sikudanganya.
Niko naona uko projet.
Haki.
Ah, amwezi tosheka kwa na hapa.
Mes chers amis, aujourd'hui je vais vous parler de l'histoire de Socrate. Socrate était un philosophe grec. Et nous devons comprendre que Socrate avait une mère qui était une sage-femme. Alors, Socrate, dans sa philosophie, il a découvert que dans la mémoire ou dans une personne, il y a aussi des réalités qu'on peut découvrir, qu'on peut aider à accoucher une vérité. Parce que sa mère, comme elle était une sage-femme, Socrate avait constaté que comme sa mère est une aide accoucheuse, Socrate aussi peut aider à accoucher des vérités qui viennent des mémoires de plusieurs personnes. Et aussi, vous devez comprendre que Socrate avait deux disciples. Il avait M. Platon et M. Xénophane. C'était les deux disciples de Platon dans la philosophie grecque. Alors, vous allez comprendre que il y avait même dans la pédagogie moderne, si je ne sais pas quoi, il avait aussi deux personnes qui étaient en train de faire ce qu'on appelait un bras de fer, un bras de fer philosophique et pédagogique. Il avait un monsieur qui disait que vaut mieux une tête bien pleine que bien faite. Et il avait aussi une personne qui disait, vaut mieux une tête bien faite que bien pleine. C'est monsieur François Rabelais qui disait que vaut mieux une tête bien pleine que bien faite. Là, l'enfant était obligé de connaître tout. Les noms des animaux, les noms des pays, les noms de toutes choses qui existaient ici au monde. L'enfant était obligé de connaître tout. Et ça, c'est ce qu'on appelait l'encyclopédisme. L'encyclopédisme, c'est tout simplement l'accumulation des connaissances dans des différents domaines. Ici, l'enfant était obligé de connaître toutes choses. Même à l'école, est-ce que tu peux enseigner à l'enfant de connaître toutes choses qui existent ici au monde? Alors, Monsieur Michel Montaigne va lui contredire en disant non, vaut mieux une tête bien faite que bien pleine. Donc l'enfant peut connaître peu, mais bien quand même. Hein? Et vous regardez très très bien que même quand on donne des cours, les professeurs, même les enseignants, l'enfant peut réussir au moins dans 10 cours. Il peut être capable de se défendre dans 2 ou 3 cours, mais quand même, vous allez comprendre que l'enfant a essayé de faire quelque chose. Et M. Michel Montaigne va contredire M. François Rabelais en lui disant non, vaut mieux une tête bien faite que bien pleine. Et ça, c'est la psittacisme. Ile ni kitu ke nilitaka nibambie, mes chers amis, ku batu bya bakusomaka philosophie na bya bakusomaka pédagogie. Mwikale munayua. Alakini na nye bajene be munanizunguruka hapa. Il faut mukwe munekala munayua kama mwanamke ni kiumbe yenye nomba mufe nayo hangi sana. Unaweza mupatia roho kumbe kwa tafuta njo kichwa yako. Hey, ile no mkwe munekala munaijua. Na njo maana mkipima angalia, Mungu hana bibi. Mu Biblia ushasikia bibi ya Mungu ni nani? Na shetani naye mwe munasema munakemea. Ushaona bibi ya shetani wala unamuyua?
Navandaki na ngai azabimeli ngai oyo alobi na ngai
Mes amis, asa réellement huyu anakuwa mwenda wazimu wala?
Mon cher, na akili ya mingi ndo ni wazimu. Mais anasema njo kweli.
Sasa mon cher, huyu haiko mwenda wazimu. Eske mwenda wazimu anaweza pana kuru ya hivi?
Na iko sasa
Eske anaweza fundisha hivi no?
na ukiingia maneno ya Biblia anajua.
Eh?
Hapana, nikimwenda wazimu tu.
Ah, haiko mwenda wazimu di.
Hakuna nikimwenda wazimu, mimi nakiona, mimi nakiona sana.
Unajua mwalimu Shukuru ni selon maondi balikuwa semaka se alikuwa professeur. Alors kwa juu akili mingi ndio banzake wakamfitiniaka wakamloga, c'est pour cela na kwa vile anaanza logota logota mabitu kuvala vala buchafu. Mais ni mtu mwenye alisoma, akili mingi ndio inapita.
Ni mon cher.
Maneno ya conseil hivi simple mon cher anayua.
Ni mtu mwenye anaongea ti kabisa, anafundisha maneno yenyewe ya maana sana.
Uone biko asema hapa ni mwenda wazimu, nyinyi musikie hata.
Ah, mon cher. Depuis anzie masomo, mimi napiga 12 ans kwa masomo.
Mais vraiment si ona mwalimu akufundisha hivi. Philosophie, psychologie wenzake me hapo mwalimu aiwa wakamleta kwa masomo. Naweza kuwa nashikazani sikosea kwa masomo.
Ndugu wangu, ile mwa kwa nyona toto kana nisema kwa ni kweli.
Okay.
Huyu mzee kila siku mimi make mkutana make mubarabara tu na vitabu. Ni vipi tu?
Basi peut-être ni sadaka ya familia.
Haleluya, Hosanna, navandaki na ngai.
Niko wanangu. Kushota imuni haiko droit, ni faveur. Kuna heshima kwanza bibi yangu. Ufanya nini?
Heshima gani chapake mimi niliapa mwisho kuchoka. Leo mimi napenda unishotee, unifulie kila kitu kote mwenye bado utakifanya.
Ah? Furaha.
Mimi sikukia kwa boy.
Nani wanangu? Wasikia?
Wewe ndio mwanaume.
Kazi na kwanza kila siku ya kwanza nichelewa hii semeni mpasie. Jua kwa nashota kila siku. Sikia nikwambie, ni kuwaka kazi yote za humu nyumba ni zako. Siwezi acha kazi tu nikushotee. Na usia iko droit. Nikusaidie. Leo sitashuta na kitu hata kimoa sio cha mbaya.
Mimi nasema hautavuka hapa leo. Uko unashota maji.
Njoo mbia vile. Njoo mbia vile.
Mimi ndio niko nasema vile.
Kwa
Huyu mwenye
Furaha njoo kusaidia. Eh? Niko nani yako?
uko bwanangu.
Niko nani yako?
Mais leo unanikwaza sana.
Nama kunyoko. Nakupika furaha. Achi.
Eh, jirani unafanya nini basi kuiwa hivi?
Njoo mbia vile.
Basi
Wazee!
Njoo mbia vile.
Wazee, nini na bibi yako ti? Nini na bibi yako kila siku fujo wewe mpango?
Furaha. Wewe.
basi kuiwa hivi.
Wazee!
Basi kuiwa hivi.
Wazee!
Eh? Unafanya nini? Basi kuiwa hivi.
Funga kinywa.
Basi kuiwa hivi.
Funga kinywa mbesile wewe.
Unafanya nini?
Nani yako?
Nione huruma, nione huruma, nione ya huruma, Eric Dollar. Nione huruma, nione huruma. Sina kwa kwenda, sina kwa kwenda, mie Tracy, sina kwa kwenda.